Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Stories za Town kupitia your favorite TV inaitwa Global TV Online, na ni matumaini yangu uko poa na unaendelea vizuri kabisa na mfungo wako wa Ramadhani. Design kama tunakaribia karibia hivi kumaliza kumi la kwanza kwa sababu leo ni chungu cha nane. Mimi naitwa Isra Mohamed, karibu sana katika Stories za Town. Diva kutoka kiwanda cha filamu Bongo ambaye hivi karibuni ametangaza rasmi kuuaga ulimwengu wa shetani na kuhamia kwenye ulimwengu wa kiroho. Hapa namzungumzia Irene Pancras Uwoya, yupo katika vita ya penzi na mwanamitindo Bhoke Wambura maarufu kama Kibonge Sexy. Chanzo cha vita hiyo ya makopa ni mwanaume anayejulikana kwa jina la Patrick ambaye mwanzoni alikuwa akimdate Irene Uwoya, lakini kutokana na sababu mbalimbali penzi hilo halikuweza kudumu na Patrick akahamisha majeshi yake kwa Kibonge Sexy. Baada sasa ya Irene Uwoya kuzinyaka stori hizo za kuwa bebi wake huyo wa zamani kwa sasa anajivinjari na Kibonge Sexy, uvumilivu ulimshinda na akaanza kumtumia mwanaume huyo ujumbe wa kumponda Kibonge Sexy, akimwambia kuwa mwanamke huyo sio sahihi kwake na kwamba eti ameuza ng'ombe akanunua bakora. Baada ya Patrick sasa kuchoshwa na vijembe hivyo kutoka kwa Irene Uwoya, akapita katika ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha ya baby mama wake Kibonge Sexy iliyoambatana na povu ambalo ni special dedication kwa mpenzi wake huyo wa sasa Kibonge Sexy na ex wake Irene Uwoya. Na kwa faida tu ya mashabiki wa Stories za Town, mimi nitausoma huu ujumbe. Kwanza alianza kwa kumtagi Kibonge Sexy, akaandika, wewe ndiye mtu pekee unayetambua umuhimu wangu kwako. Pia nitumie fursa hii kwa wanaopiga kelele. Akamtagi Irene Uwoya, wewe nimekupaga nafasi ukaichezea, nimekupa kila kitu ila haukujua thamani yangu. So why leo uanze kuniletea maneno maneno ya kumkashifu mwenzio? Kaika alama ya kuuliza. Akamtagi tena Kibonge Sexy, akamwambia asikubabaishe mtu, wewe ndio mother house. Irene Uwoya akamlee mwanao, mimi tumeshaachana, so staki uendelee kuniletea maneno maneno. Sasa ili kupata ukweli wa mambo, Global TV Online ikaona kwa nini tuendelee kuwa na maswali maswali kuhusiana na tatizo hili wakati uwezekano wa kuwapata wahusika wote wawili upo. Basi tukafanya jitihada za kumsaka bibi harusi huyo mtarajiwa Kibonge Sexy ambaye yuko nchini China kwa sasa kwa ajili ya taratibu za kufunga ndoa na huyo boyfriend wake sasa Patrick. Tukamtafuta ili aweze kujibu tuhuma hizi za kumgombea mwanaume kati yake yeye na Uwoya, na haya ndiyo majibu yake. Kibonge Sexy alisema, kiukweli Uwoya anajaribu kunichafua kwa mume wangu, lakini yaache kusumbuka, kwani upendo uliopo kati yetu sisi wenyewe ndio wenye uwezo wa kuuvunja, sio yeye. Akamalizia kwa kusema, mimi sikuwahi kugombana naye kwa sababu sikumkuta kwenye uhusiano, lakini nashangaa ananifuatilia na namsihi aniache kabisa na amsahau Patrick. Kwa sababu lengo letu sisi si kumchafua yoyote kati ya hawa, tukaona si vyema kuishia hapo tu kwa Kibonge Sexy. Tukaona tukazama ndani zaidi na kumvutia waya Irene Uwoya kisha kumsomea na yeye pia mashtaka yake. Lakini cha kushangaza sasa ni kuwa Irene Uwoya hakuonyesha kukasirika kabisa. Badala yake, yani tulivyomwambia hizi habari akacheka sana, yani aliangua kicheko sio cha kawaida. Kisha akajibu tu kwa kifupi kwamba amjui Patrick, yani amjui huyo mwanaume ambaye na anahusika sana katika hii story, katika hili bifu lao, huyo mwanaume ambaye anawagombanisha yeye na Kibonge Sexy. Yeye akasema kwamba hamjui. Sisi tukasema sawa, tukarudi Instagram na kuscreenshot ile post ya Patrick, kisha tukamtumia Uwoya ili tumkumbushe Patrick ndio nani, lakini bado aliendelea kucheka na kusimamia ukucha kauli yake kuwa hamjui. Sasa kama ni kweli hamjui au anamjua, alishai kudate naye, ni wivu tu ndio maana anamtupia tupia maneno mwenzie, au labda pengine bado anamhitaji ex wake na maswali mengine yoyote. Mimi nakuacha nayo wewe ambaye unaangalia Stories za Town right now kupitia your favorite TV inaitwa Global TV Online, na mimi naomba nikwambie tu asante kwa kutenga muda wako na kuangalia Stories za Town, na naomba tu nikutakie Ramadhan Karim. Jina langu naitwa Isri Mohamed.